Historia ya mradi. Bwawa hili la Mwalimu Nyerere na mradi huu una historia ndefu sana ambayo sitoweza kuisoma yote kwa urefu kwa sababu itakuwa ni ndefu, lakini tu itoshe kusema kwamba bwawa hili historia yake imeanza kabla ya ukoloni na baada ya ukoloni na mpaka leo tuko hapa tunatekeleza mradi huu. Vitabu vya historia vinasema mnamo mwaka 1901 wakati wa ukoloni wa Mjerumani kulikuwa na Mjerumani anaitwa Stiglitz ambaye alikuja kufanya tafiti za ujenzi wa bwawa, na katika shughuli yake hiyo kwa bahati mbaya alifariki kwa kuuawa na tembo, na hiyo sehemu ndiyo mpaka leo inaitwa Stiglitz na ndiyo chimbuko la sehemu hii ya bwawa letu. Lakini wakati wa utawala wa ukoloni wa Uingereza miaka 1920 mpaka 61 pia kulikuwa na juhudi za kujaribu kufanya tafiti za kutengeneza bwawa la kuzuia mafuriko na kilimo cha umwagiliaji. Kwenye miaka ya 50 mpaka 61 Food and Agriculture Organization FAO nao walifanya utafiti ambao ulikuwa publish mwaka 1961 wa kutengeneza sehemu ya kilimo yenye hekari 490,000 na bwawa la kuzalishia umeme. Baada ya uhuru pia tafiti na juhudi za kuzalisha umeme na kilimo ziliendelea katika eneo hili ambalo katika kipindi cha awamu ya kwanza tafiti zilifanyika na mnamo mwaka 69 mpaka 74 kupitia awamu ya pili ya mpango wa maendeleo, kutokana na gharama kubwa za mradi, serikali ikaamua kujenga bwawa la Kidatu na Mtera kwa sababu gharama za mradi huu zilikuwa haziwezekani. Lakini hapo baadaye pia serikali ilianzisha Rufiji Basin Development Authority RUBADA, ambayo nao walishirikiana na Bureau of Reclamation and Tennessee Valley ya Marekani katika kufanya tafiti za kuendeleza bwawa hili. Lakini wakati wote juhudi hizo hazikuweza kuzaa matunda kwa sababu ya gharama kubwa na hali ya kiuchumi. Wakati kipindi cha awamu ya pili pia juhudi ziliendelea kufanyika kipindi cha Mzee Mwinyi, na wakati huo gharama pia za mradi zilikuwa kubwa na hali ya uchumi. Kwa hiyo tukaamua tujenge bwawa la Pangani badala ya kujenga hili bwawa kubwa, lakini juhudi pia zilikuwa zinafanyika. Hali kadhalika katika kipindi cha awamu ya tatu juhudi na tafiti ziliendelea, lakini tulishindwa kwa sababu ya gharama, lakini tukajenga bwawa la megawati 180 la Kihansi katika kujaribu kupunguza adha ya mahitaji ya umeme. Katika kipindi cha awamu ya nne pia kuna juhudi za ushirikiano wa public private partnership ambazo zilifanyika, na ndio tukafanya sanifu nyingine ambazo RUBADA ilishirikiana na kampuni za Odebrecht ya Brazil na kampuni za Sinohydro zilionyesha nia, lakini pia ilishindikana kwa sababu ya gharama za mradi kuwa kubwa kulinganisha na uwezo wetu. Ilipofika kipindi cha awamu ya tano, juhudi zilifufuliwa na serikali ya awamu ya tano, na juhudi za Mwalimu Nyerere zilipofufuliwa, mradi ukaanza rasmi na ulipewa jina la Rufiji Hydropower Project. Kwa kipindi hiko timu za mradi zilizochaguliwa kusimamia mradi ni Wizara ya Nishati, TANESCO, Hekima Wazee na taasisi nyingine za serikali. Timu ilipewa kazi ya kuishauri serikali ya namna bora ya utekelezaji wa mradi. Timu hiyo ilipitia pembuzi yakinifu na tafiti zilizofanywa na taasisi mbalimbali kuhusu mradi. Tafiti hizo ni pamoja na upembuzi yakinifu uliofanywa na Norplan International mwanzoni wa miaka 1970 na AS Hasfund ya mwaka 80 Na Old Bridge ya mwaka 2012 na Sinohydro mwaka 2014. Timu ya mradi ikishirikiana na wataalamu kutoka Ethiopia Construction Design and Supervision Work iliandaa nyaraka muhimu ikiwa ni pamoja na usanifu wa awali na nyaraka za zabuni kwa ajili ya mradi. Kwa kuzingatia mapitio ya tafiti zilizofanywa eneo la mradi na usanifu uliofanywa na wataalamu, ilikubalika mradi uwe na uwezo wa kufua umeme wa megawati 2115 na kuzalisha nishati ya umeme wa wastani wa gigawati 6153 kwa mwaka. Mchakato wa zabuni ulianza uliokuwa ukisimamiwa na Wizara ya Nishati na ulianza rasmi mwezi Agosti mwaka 2017 na kukamilika mwezi Novemba 2014, ambapo ubia wa Arab Contractor na El Sewedy Electric, kampuni kutoka Misri, walitangazwa washindi. Kwa kuzingatia majukumu ya wizara ambayo ni kutengeneza na kusimamia
Sera ya matumizi endelevu ya rasilimali za nishati kwa manufaa ya taifa, wizara iliamua kuhamishia majukumu ya usimamizi wa utekelezaji wa mradi kwa TANESCO.
Hivyo tarehe 11 Disemba mwaka 18 wizara na TANESCO walisaini mkataba wa kusimamia mradi huo. Disemba 2018 mradi huu Disemba mwaka 2018 mkataba ulisainiwa wa utekelezaji wa mradi wa kufua umeme wa Rufiji Hydropower Project ambao sasa unaitwa Julius Nyerere Hydropower Project. Mkataba huu unahusisha ujenzi wa bwawa na ufungaji wa mitambo ya kufua umeme. Muda wa utekelezaji wa mradi ni miezi 42, miezi 6 ya maandalizi na miezi 36 ya ujenzi wa mradi. Mwezi Novemba mwaka 2019 mradi huu rasmi kimkataba ulibadilishwa jina na ukaitwa Julius Nyerere Hydropower Project. Mheshimiwa Rais, taarifa ya utekelezaji wa mradi kwa sehemu mbalimbali. Kama niliposema awali, ili kufua umeme wa maji ni lazima ukusanye maji na uweze kuyaachia yaporomoke kwenye mitambo au vinu vya kufua umeme ili umeme ufuliwe alafu usafirishwe ili watumiaji watumie. Kwa maana hiyo, njia ya kwanza ya mradi huu ilikuwa ni njia ya kuchepusha maji ya mto, kwa sababu ili ujenge tuta kuu la mradi ambalo tunaliona hapo, ni lazima uchepushe maji ya mto, katikati ya mto pawe pakavu, alafu uweze kujenga tuta kuu. Ujenzi wa njia ya mchepusho wa maji umefikia asilimia 97.97. Asilimia 3.2 iliyobaki kumalizika ni kazi hii ya leo Mheshimiwa Rais ya kufunga hilo lango kuu la njia ya mchepusho maji, ambapo tukikamilisha zoezi hili na kuweka zege kwamba lango hilo lisitumike tena na maji kuanza kujaa, basi hatua hiyo itakuwa imefikia 100%. Njia hii ya kuchepusha maji ina urefu wa mita 703 ambao ni urefu kama wa viwanja 7 vya mpira, na upana wa njia hii ni kipenyo cha mita 12 ambayo ni zaidi ya mara mbili ya kipenyo cha njia ya treni ya mwendo kasi kwenye handaki la Kilosa, kwa maana treni mbili zinaweza zikapishana. Baada ya ujenzi wa tuta kuu, hatua inayofuata ni baada ya ujenzi wa kuchepushia maji, hatua inayofuata sasa ni ujenzi wa tuta kuu ambalo tunaliona. Hatua hii imefikia asilimia 89.51. Hatua iliyobaki ya asilimia 10.5 ni hatua ya kumalizia mageti. Ukiangalia ule ukuta juu kuna matundu, kuna mageti ya kumalizia. Yale mageti ni bwawa linapojaa juu kabisa na kuzidi, ili lisiharibike kwa usalama, unayafungulia kuruhusu maji yaweze kwenda. Ujenzi wa tuta kuu umetumia teknolojia ya zege mpya ambayo inaitwa roller compacted concrete. Kiasi cha zege kilichotumika ni mita za ujazo milioni 1.75 Na ukilinganisha ni sawa sawa na zaidi ya madaraja 20 kwa wale watu wa Dar es Salaam ya Tanzanite, kwa sababu yale yana mita
cubic za ujazo wa zege 60,000. Ukuta huu una uwezo wa kuhifadhi maji lita bilioni 32. Maji haya ni mengi zaidi ya maji ya ziwa Rukwa yakishajaa katika tuta hili. Urefu wa tuta hili katikati ya tuta mpaka juu ni mita 131 ambayo ni sawasawa na ghorofa 42
ambazo kama zikijengwa. Na umbali kutoka tuta mpaka mwisho wa bwawa ni kilomita 100 ambayo ni kama vile kutoka Dar es Salaam na Chalinze. Hatua ya tatu ni ujenzi wa kingo za kuhifadhi maji yasitoroke. Mheshimiwa Rais, wakati tunajaza bwawa, kwa kuwa umbali huu ni mrefu, huko kwenye mto juu kuna mapengo ambayo yanaweza yakatorosha maji. Kwa hiyo kuna kingo zinaitwa saddle dams zimejengwa kwenye hayo mapengo ili maji yasitoroke na tuweze kuyahifadhi. Kingo hizo nne, kingo ya kwanza iko umbali wa kilomita 17 na kingo hizo zikikamilika juu itapita barabara ambayo itakuwa ya kiwango cha lami. Ujenzi umefikia asilimia 67.29. Asilimia 33 zilizobaki ni kumwaga zege kwenye baadhi ya maeneo na kushindilia vifusi. Hatua ya nne, Mheshimiwa Rais, ni kuchoronga na ujenzi wa njia za kuporomosha maji. Maji ukishayakusanya ni lazima uyaporomoshe kwenye njia ziende kuzungusha mashine vile vinu ili umeme uzalishwe. Hatua hii imefikia asilimia 96.15. Mahandaki haya yana urefu wa mita 350 mpaka 540, na mwisho wa mahandaki hayo ambayo yako matatu kuna mashine tatu tatu kwa kila handaki, kwa hiyo kufanya 9 zenye uwezo wa kuzalisha megawati 235 na hivyo kufanya megawati 2115 kama ukizijumlisha zote. Maji yanayopita katika njia moja ya mashine hizo ni takriban lita 225,000 za maji kwa sekunde, ambayo maji ya jiji kama la Dar es Salaam ni lita 30,000 za maji kwa sekunde. Kwa hiyo utaona ni mradi mkubwa sana. Usimikaji na ufungaji mitambo kwenye jengo la kufulia umeme umefikia asilimia 60.46. Hii ndiyo hatua ya tano. Asilimia 39 iliyobaki ni kupokea baadhi ya mitambo ambayo iko njiani inakuja, kuunganisha na kusimika tayari kwa kufua umeme. Ujenzi wa kituo cha kupokea na kusafirisha umeme ni hatua ya sita, ambacho umeme ukishazalishwa unakuwa kwenye volti za chini. Ili uende mbali lazima tuunyanyue na tuusafirishe mpaka Chalinze ambayo ni takriban kilomita 160. Ujenzi wa kituo hicho umefika asilimia 97.20, ambazo asilimia 2.8 ni kukamilisha minara ya chuma na kupokea na kuvuta waya za kupitishia umeme. Ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme, hatua ya saba, kwamba umeme ukishazalishwa lazima usafirishwe ufike Chalinze, umefika asilimia 80. Ujenzi huu wa njia ni wa kiwango cha msongo wa 400 kilovolts na kilomita 160. Ujenzi wa daraja ambao litaunganisha mikoa ya kusini na ile ya kaskazini umefika asilimia 96.87, na ujenzi wa nyumba za wafanyakazi umefika asilimia 84.89, na wastani wa mradi kwa maana hiyo ni asilimia 78.68. Maelezo ya ziada ya mradi. Gharama na malipo kwa mkandarasi. Mradi huu unakadiriwa kutumia trilioni 6.5, na mpaka mwisho wa mwezi Novemba serikali imemlipa mkandarasi trilioni 4.5 ambayo ni kama asilimia 70 za mradi.
Fedha za mradi huu ni fedha za kodi zetu wa Tanzania, na mradi haudaiwi certificate yoyote pending, kwa sababu mkandarasi akijenga analipwa akileta certificate, hatudaiwi certificate pending. Mradi huu umeajiri watu 12,275 hadi kufikia mwezi Novemba. Kati ya wafanyakazi hao walioajiriwa wa Tanzania ni 11,164 sawa na asilimia 90.97, na wafanyakazi kutoka nchi za nje ni 1,111 sawa na asilimia 9.1. Mheshimiwa Rais, mradi huu umejengwa kwa kuzingatia mazingira, kwa maana environment. Miradi yote ya umeme kabla hatujaijenga tunafanya environmental impact assessment, kuangalia huo mradi utaleta athari gani za mazingira, alafu tunaainisha hatua za kuchukua ili mradi huo usilete athari za mazingira. Hatua hizi zimefanywa kwa miradi yote, hata ile ya Kihansi, Kidatu na Mtera, na zimefanyika hapa. Na kama tutakavyoona kwenye mradi huu, ukiangalia huo ukuta una matundu kwamba wakati maji yanaanza kujazwa kuna kiwango cha maji bado kidogo kitakuwa kinaachiwa ambacho kimepatikana kwa mahesabu ya kimazingira ili kuhakikisha viumbe na maisha chini ya nyuma ya ukuta yanaendelea. Wanaita ecological flow. Kwa hiyo mradi huu umezingatia masuala ya mazingira. Mheshimiwa Rais, mwisho ni umuhimu wa mradi katika sekta ya umeme. Mheshimiwa Rais, katika mwaka mmoja uliopita, TANESCO management na bodi yetu tumekubaliana maeneo 7 ya kusukuma shirika ambayo moja kwa moja yanagusa sekta ya umeme. Eneo la kwanza ni miradi ya kimkakati. Kwa hiyo mradi huu ni muhimu sana katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Kama tunavyofahamu, tumeahidi katika mpango wa maendeleo kwamba ifikapo mwaka 2025 tuwe na umeme wa megawati 5,000. Kwa hiyo kama tukifanikiwa kumaliza mradi huu kwa wakati, ambayo dalili zote zinaonyesha hivyo, tutaweza kufikisha hatua hiyo kwa megawati 2100
15. Na kwa kipindi hichi cha mwaka huu tumepanga miradi ya miaka 5 ya kwanza ili tuweze kukidhi mahitaji hayo ambayo tumeahidi. Mheshimiwa Rais na wananchi, tukiangalia kwenye skrini yetu tutaona miradi ambayo tumeipanga kuingia katika grid ya taifa ili kuweza kuhitimisha hizo megawati 5,000 kama mpango wa muda mfupi. Na vile vile tumedhamiria kuhakikisha tunapanga kwa muda mrefu, kwa hiyo tuna miradi pia ya miaka 10 mbele, kwa maana ya kuanzia mwaka 2025 mpaka kufika mwaka 2035. Dhamira yetu ni tunavyokwenda huko mbele tusishitushwe na changamoto zinazojitokeza kwa kupanga vyema zaidi, na nina matumaini kwa mipango hii tukifanikiwa tutaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mwisho wa mwaka huu wa fedha tunategemea kufika megawati 1913, mwaka ujao 4493 na ule mwaka 25 6072, na tumeweka juu ili yakitokea matatizo tuweze kuwa kwenye lengo ambalo tumelipanga. Mheshimiwa Rais, pia bodi na management imeangalia katika sehemu ya pili ya kipaumbele wateja. Mheshimiwa Rais na wananchi, mtakubali sasa hivi TANESCO kuomba umeme uhitaji kujua mtu tena. Ukiwa na simu yako ya kiganjani unaomba, na imeweza kusaidia ufanisi na kupunguza mambo ya rushwa. Wafanyakazi ni sehemu nyingine ambayo tunatumikia wafanyakazi wetu, lakini vile vile kuhakikisha tunajenga organization ambayo inafanya kazi kwa vigezo, performance based organization, ili tuweze kutoa tija zaidi kwa nchi yetu. Sehemu ya tatu ni ufanisi, ambayo kwenye sehemu ya nne ni ufanisi,
Ambayo kwenye ufanisi tumeongeza juhudi za kuhakikisha kwamba kazi tunazozifanya zina tija na kuondoa gharama zote ambazo hazina ulazima kwenye shirika. Kama tunavyofahamu, shirika letu bado tuna kazi kubwa ya kuunga wateja ambao wako katika hawana uwezo mkubwa. Kwa lazima tu save zaidi ili tuweze kuunga wateja, na hilo ni eneo ambalo tumelitilia maanani zaidi. Maeneo mengine matatu ni rasilimali fedha, kutafuta rasilimali fedha zaidi za miradi, na tunashukuru Mheshimiwa Rais, serikali kwa kubadilisha hati ya mizani ya shirika la TANESCO, ambayo sasa tukimaliza ufanisi TANESCO itaweza kutafuta fedha yenyewe katika miradi yenye tija na kuipunguzia serikali mzigo na kuiendeleza sekta kwa kazi zaidi. Mheshimiwa Rais, mwisho, mradi huu umekuwa na changamoto nyingi mpaka leo hii tulipofikia. Lakini mpaka sasa wafanyakazi wa TANESCO, bodi, wizara na wewe mwenyewe umetupa msaada mkubwa kufika hapa tulipofika. Tunakuahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa juhudi kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa viwango, na vile vile tunawaambia wateja wetu na Watanzania kwamba bwawa hili ni bwawa la kwetu, ni bwawa lao, na hakuna haja ya kuwa na malumbano kuhusu bwawa, ila tuendelea kushauriana kuhakikisha tunaikamilisha kazi hii kwa wakati. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Mkurugenzi mtendaji, naomba